إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nafikiri jana tulizungumza masail ambayo yanahusiana na alwitru. Tukasema witri ni nini? Witri ni nini? Hajibu, witri ni nini? Naam, swala inayoswaliwa baada al-ishai wa tului al-fajr, yani salatun tufalu baina salati al-ishai wa tului al-fajr, swala inayoswaliwa baina ya swala ya isha na salatu al-fajr. Tukasema witri huanza rakaa ngapi? Naam, lakini sana ilivyozoeleka sisi uswali witri ngapi? Tatu. Toib. Nafikiri hadithi ya Mtume ni ij'alu akhira salatikum billayli witra, fanyeni swala yenu ya mwisho usiku ni swala ya witri. Toib. Kuna qiyamul layl. Qiyamul layl ni nini? Ni kisimamo cha usiku. Kisimamo cha usiku mfano wa qiyamul layl nkana swala gani na gani na gani? Yani kwa jumla magharib, isha, tarawih ambao pia ni usiku, hizo zote hizi huingia kwa jumla kwamba kuwa ni qiyamul layl. Lakini ukiswali witri msikitini kisha wataka kwenda kuswali nyumbani, ufafanuzi wa wanavyuoni utafanyeje? Kwa sababu swala ya mwisho tunaambiwa ni ya witri. Sasa ushaswali msikitini, wataka kwenda nyumbani, tulisema wanavyuoni wamefanya ufafanuzi gani? Utaifungua kwa raka moja, baada dhalika utaswali vile namna unavyotaka. Ala kulli hal, naona hii imeeleweka. Kwa hivyo umuhimu wa witri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoa amri, enyi watu wa Qur'ani fanyeni witri, enyi watu wa Qur'ani fanyeni witri, asoswali witri si katika sisi. Hii yamaanisha umuhimu wa hili jambo la witri. Tayib. Sasa basi tukiendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema qumil layla illa qalila, qumil layla illa qalila. Aya hii iko kwenye sura gani? Qumil layla illa qalila, aya hii iko kwenye sura gani? Nani tajibisha? Naam, sura ha? Suratul Ahzab, Suratul ya ayyuhal mudaththir. Basi mimi naona ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema qumil layla, hii ni amri amempa Mtume Muhammad. Qumil layla, simama usiku, lakini asema illa qalila. Angalia ufafanuzi, kikitajwa kilima cha usiku katika Qur'ani tukufu, wewe udhahiri wake usiku ni pale unapoanza na pale unapoishia. Usiku huanza saa ngapi?
Magharib, au sio? Usiku huanza magharib. Usiku hauanzi saa 6 za usiku. Saa 6 za usiku sio mwanzo wa siku. Alis kadhalik, hii masala saa 6 usiku ndio tayari imeingia siku. Haya ni mambo ya Kiyahudi tu, mafumu kwenda kubadilisha mambo. Lakini Kiislamu, tukizungumza Kiislamu ni kwa kuwa siku inaanza kwa mtweo wa jua. Jua likitwa huwa ni usiku wa siku, mafumu. Mfano leo ni juma ngapi? Jua likitwa itakuwa ni usiku wa, utakuwa ni usiku wa Jumatatu. Sasa chutoi mushkili kitu kimoja, sikiliza vizuri. Mwaweza kusikia kwa sababu shekhe si mmoja, mashekhe wengi sana, na kwa kipindi tulicho nacho sasa mashekhe wamejaa, wanaume kwa wanawake tele barabarani, mafumu. Kila mtu hutoa fatwa, kila mtu hujibu maswala. Allahu alam, masala kujibu maswala, masala kutoa fatwa, ujue kwamba kuwa fatwa unaitoa ni mambo ya Mungu na ni dini na ni sheria, haitakiwi mtu kufanyeje, kubahatisha. Tumekubaliana ya kwamba kuwa usiku kwa kutwa jua, au si likitwa jua huwa ni usiku wa siku inayofuata. Kwa hivyo kama leo jua likitwa itakuwa ni usiku wa Jumatatu. Tumeelewana hivyo. Tayib. Sasa basi, Ramadhani usiku wake pia utakuwa huingia vipi? Utakuwa huingia kwa kutwa jua. Kwa hivyo likitwa jua na mwandamo ukaonekana, ukapata taarifa ya kwamba mwezi umeonekana. Sasa likitwa jua ushaanza usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo ule usiku wake huanza shughuli zinazostahiki kufanywa usiku wa Ramadhani. Tumeelewana vizuri? Sasa sisi tulianza kufunga Ramadhani lini? Sikiliza vizuri, ni masala ambayo wallahi mutaenda kuyapata. Mafomu, tulianza kufunga lini sisi? Tulianza Alhamisi, wale waliokamilisha 30, si ndio? Sisi tulianza Alhamisi. Tayib. Sasa ikiwa tulianza Alhamisi, usiku wa Ramadhani ulikuwa ni lini? Jumatano. Tayib. Sasa kuna ambao wanasema leo ikiwa mwezi umeandama, jua limekutwa, usiku wake hawaswali tarawehe, hawaswali tarawehe. Wasemaje? Mpaka kwanza tufunge, kisha ndio tufanyeje? Tuswali tarawehe. Sasa mpaka kwanza tufunge ni ile Alhamisi, yani wanavodai wenyewe Alhamisi wanafunga, kisha sasa usiku wake ndio wanaanza tarawehe, ambao yani Alhamisi likitwa jua utakuwa ni usiku wa utakuwa ni usiku wa Ijumaa, au sio? Alhamisi jua likitwa sitakuwa ni usiku wa Ijumaa. Sasa takuanza tarawih, sema kwanza kufungwe kisha ndio kuswali tarawih. Lakini si msimamo wangu wala si misimamo ya mashehe wengi. Kwa nini? Kwa sababu jua likitwa, mwezi umeandama, ni kesho kuwa nini? Ramadhani. Ikiwa kesho ni Ramadhani, huu usiku tulionao ni usiku wa Ramadhani, na usiku wa Ramadhani kuna mambo fulani hufanywa. Kwa hivyo tunaanza kuswali tarawehe kwanza kwa usiku wake, kisha tukaanza tendo la kufunga tukipambazukiwa. Mumeelewa? Mfano, shika sana mama sana. Mfano, ikiwa tutasema mpaka chufunge, tukifunga ndio kisha tunaswali tarawehe, Kwa hivyo ina maana kufunga kuchangulie, kisha ndio iswaliwe nini? Tarawehe. Twende kitaratibu. Tumefunga Ramadhani, tumefunga Ramadhani mpaka mwezi 29. Pengine mwezi 29 ndio ikathubutu kuwa kesho ni Idi. Mwezi ukiandama itakuwa kesho ni nini? Ni Ramadhani ama ni Idi? Ni Idi, au si? Sasa ikithubutu mwezi 29 umeandama, yajulikana kesho ni Idi, Waislamu wote wa Kenya, ha mambo taratibu, hana mjadala wa kimizozo, ni akili tu, kuzungumza kiakili tu bila kutofautiana. Lakini sisi hapa Kenya twapenda no tofauti, lakini kama nkusikizana kuzungumzwa tu kitaratibu taratibu, akili ya mtu kubali mambo mbali dalili, na siku zote unatakiwa kubali dalili na ulikubali la kiakili. Kuna mambo akili tu waweza kuyakubali, na nafikiri kuna wakati nilipiga mifano inaokubali akili na wewe ukaona. Sasa ikiwa jambo la kubali akili, ukipewa dalili ya Qur'ani lazima uwe nyenyekevu sana. Angalia, mtajibisha nyinyi wenyewe, jibisha. Umeandama mwezi, kesho ni Idi, huu siku sisi uswali tarawehe? Nyinyi kina mama, ikitokea taarifa kesho ni Idi, leo ambao kesho itakuwa ni Idi, si leo sisi tulikuwa kwenye saumu mathalan, ikiwa ni 29 mwezi 29, sisi tuko kwenye Ramadhani, sikuwa tumefunga. Mara likitwa jua tukapata taarifa kesho ni Idi, misikiti hufungwa ama uswali wa tarawih? Kwa swali wa tarawih nitaka jawabu yenu. Kwa swali wa tarawih, manake na nyinyi pia mkipata mambo mwepesi kuanyaka na kuwashika na kueneza. Huswaliwa tarawih? Hakuswali tarawih. Ni mbona kuswali tarawih? Wajua ya kwamba hatuswali tarawehe huu usiku si usiku wa Ramadhani, au sivyo? Si usiku wa Ramadhani. Kwa hivyo itakuwa ni usiku wa malantana, ni usiku wa malanti kikwetu. Sasa itakuwa si Ramadhani tena, hatuko kwenye usiku wa Ramadhani. Oh, kumbe usiku ambao si wa Ramadhani watu hawaswali swala iitwao tarawehe. Tarawehe inajulikana ni swala makhsus inaoswaliwa mwezi ambao wajulikana usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tukishika hoja kwamba ni tufunge kisha tuswali, huvachufundie ukitokea mwezi kesho ni Idi, hatuswali tarawehe. Lakini ukitokea mwezi kesho ni Ramadhani, huu usiku wake sisi huanza kufanyaje? Kufunga. Sawa. Yashikeni nani musaidie katika kuchachua mambo, yashikeni nani musaidie katika kutaratibisha mambo, kwa sababu si wengi wenye kuelewa na si wengi wanaohudhuria madarasa, bali si wengi wanaosoma. Hilo la kusomwa ndio halitakiwi kabisa. Ingawa hutaki kusoma, sikiza. Au vipi jamani? Hutaki kusoma, sikiza. Kwenye kusikiza utapata mambo mengi sana. Na kama ingekuwa mambo huenda hivi, kuna watu husoma, kuna wengine husikiza, kuna nini, mambo yangelitartibika. Lakini haya mambo yamezidi kupamba moto, kwa sababu watu hushika ya kusikia tu. Sisi tunaswali tarawehe jua linapokutwa likithubutu kwamba kwa kesho ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya, twende kwenye vifungu vyetu vya leo katika kuunganisha darasa tulioitoa jana. Aambiwa Mtume Muhammad, simama usiku. Tena kusimama kwenyewe ni kusimama kwa kukesha, kwa sababu kuna tafsiri nyingine wanasema kesha usiku kucha, ila kidogo tu. Wanavyuoni wengine wa tafsiri hivi, hii qumil laila illa qalila, kesha usiku kucha ila kidogo tu. Sasa ukiambiwa kesha usiku kucha ila kidogo tu, maana yake ni nini? Hujafahamu kama nchi nzima? Ni kwa kuwa usiumalize usiku wote. Mafahamu? Mafahamu? Simama kwa ibada, kwa sababu huja taabiri katika Qur'ani leilan, Hata hivi sasa ukiambiwa ma maana al-layl, ukiambiwa usiku nini, we haki ya Mungu utasema usiku ni kutwa kwa jua mpaka kutoka kwa alfajiri, au sio usiku vachfadhini, au sivyo? Kutwa kwa jua mpaka alfajiri, huo ndio usiku. Kwa hivyo ina maana ni usiku nzima. Kukitumika Kiswahili usiku kucha, utashindwa kuelewa hapo, ni usiku wote. Isikwechu usema usiku nzima, usiku kucha. Kwa maana lao utaambiwa amesimama usiku kucha, utaelewa nini? Amesimama usiku nzima, au si? Kwa maana hakulala. Lakini sasa angalia, huja katika Qur'ani usiku wewe ukaufahamu ni usiku. Maana ukiambiwa ntana ni ntana, kutoka alfajiri itoke mpaka kutoka jua, huo ni ntana wote. Angalia, subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Angalia hapa, amechakasika Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake leilan. Lau kutasimama hapa, tuko pamoja? Lau utasimama hapa, ametakasika, subhana alladhi, ametakasika ambaye asra biabdihi, alompeleka mja wake leilan, usiku. Tukisimama hapo itakuwa wepesi litakaloingia kwenye akili ni kwa kuwa alipelekwa usiku nzima, kwa sababu taabiri imekuja kwa usiku. Lakini ukiulizwa Mtume Muhammad katika safari yake alipelekwa usiku nzima? Hakupelekwa usiku mzima, ni kipindi cha usiku akaenda akarudi. Alaysa kadhalik? Hii ni taabiri, hii huja. Nitakupa mfano mwingine katika Mungu kuwasifu hawa watu wa kisimamo cha usiku. Alisema hakika wacha Mungu watawekwa katika pepo na chemchem za maji, watapokea wanachopewa na Mola wao. Hakika wao kabla ya hapo walikuwa ni waumini, walikuwa shufu kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni muda mchache kulala usiku. Sasa kusema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun ni kuwa wakilala muda mchache, baada dhalika wakiamka wakifanya ibada fulani. Kwa hivyo ni kipindi fulani cha usiku kinachostahiki mtu kusimama kufanya ibada. Kisha na hii ibada haikupangwa siku zote usimame kisimamo cha usiku bila kulala. Haikupangwa hivyo. Siku nyingine unalala, siku nyingine unafanyaje? Unasimama kisimamo cha usiku. Kwa nini? Kwa sababu kisimamo kina haki na usingizi una haki yake. Kisimamo ni ibada na kulala pia ni ibada. Lao utaamua kusema sitaki kulala, sina haja ya kulala, wallahi utaona ajabu. Lakini si ajabu kwa mwenye kusikiza maneno ya Mungu na kuhudhuria vikao vya Mungu. Utapata madhambi. Kwa nini utapata madhambi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia huu usiku na usingizi akausifu katika Qur'ani tukufu. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha. Kisha angalia, waja'alna naumakum, ushamaona maneno waja'alna naumakum subata. Sasa ikiwa mtana Mungu ameuweka kwa kusumbuka mwanadamu kutafuta cha halali, ule usumbufu wako wa mtana Mungu akakuwekea usiku upumzike. Wewe ukiata kujipumzisha, ina maana wakeuka mipaka na amri za Mungu. Sasa wale wanaokesha usiku kucha kwa gati, kwa mingoka, kwa bangi, kwa mengineo, ukikesha kwa starehe zao, kwa makarata, kwa madumna, sijui kwa chochote ambacho wakijua katika masala ya mchezo, mpaka chwe, wewe wapata madhambi. Haki ya Mungu. Na lau kutatokea faradhi ikakufikia, na wakati wowote waweza kuvamiwa na faradhi ya Mungu, utaishia na kufufuliwa kwa lile uliloishia nalo.
Kwa mujibu wa neno la Mtume SAW sallam, mwenye kujizoesha na jambo hufa nalo akafufuliwa nalo. Mfano, wewe ni mzoefu wa kufunga. Sikiliza vizuri sana, si maneno ya kubahatishwa haya. Mzoefu wa kufunga, wapenda sana kufunga. We kufunga kwako si Ramadhani tu, na kuna watu kufunga kwao ni Ramadhani tu, ikisha kutoka Ramadhani na wetu la kutokufunga tena mpaka Mungu aniweke hai mpaka Ramadhani ijayo. Lakini kuna watu si hivyo, wakitoka kwenye saumu huingia kwenye saumu ya sita, wakitoka kwenye saumu ya sita mwaka mzima. Kuna watu hawapitwi na kinachoitwa saumu. Hata yale mazoea ya watu kufunga Jumatatu na Alhamisi, saumu zote zilizothubutu katika sunna, wallahi kuna watu hufunga. Haya, walifunga kwa miangaza gani? Walikwenda kusikia tu. Mimi kuna mmoja sitaji jina lake, Mwenyezi Mungu amzidishie, wala si katika wale watu katika mathalani makabila yao kwamba kwa mvachu sasa wenye ukakamavu wa kidini, lakini taufiki ni ya Mungu kwa njia wake. Mungu humpa taufiki ya mja akaandama hii dini na akawa na istikama katika dini kwa sababu yoyote anayoijua yeye Mungu. Wallahi, alipoamua kuwa na istikama ya dini mwanamke huo, hakuna katika maisha yake yote toka siku ambao alisalim amri yeye kuwa tasaumu, Allahumma pengine kwa matatizo ambayo hayaepukiki. Tumeelewana sana. Alisikia nini? Siku moja kuna mlango niliutafsiri, leo nukta hiyo nimeizungumza tena fajri hapa baada salati alfajr. Kaambia hizi swala za sunna na hizi saumu za sunna, hizi ni katika ziadat, yani mja kuzidisha ya kheri. Faman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu. Na mwanadamu desturi yake ni mpungufu. Wale wanaochangaza kwamba kwa hawakosei wajijua wao wenyewe kwamba kwa sisi hatukosei, wakawa wamesimama hukosoa tu, kama ambao wao hawana kasoro, waateni na Mungu wao. Lakini tukizungumza kitu kinachoitwa mwanadamu, mwanadamu yoyote hana kitu kinachoitwa ukamilifu, hana kitu kinachoitwa ukamilifu. Wallahi alazim, alkamalu almutlaq lillahi ta'ala, ukamilifu wa uhakika ni ukamilifu wa Mungu aliyetukuka. Mimi zamani nilikuwa na wasiwasi sana, kisikelewa akavonichia kijeraha. Sasa nimekuwa kabisa. Kisha pengine mtu alikuwa akinikosoa mimi katika fikra yangu, silali usiku, kiona pengine yeye mkamilifu hafanyi makosa. Nilipopitia pitia vitabu kaona kwamba kwa ukamilifu wa uhakika ni wa Mungu. Rafiki yangu, hata sina wasiwasi wote. Ukinambia lolote la kukosoa, takuangalia kwa hili ito tena, kitaka kuangalia kama nimeamua sitaki kujibu, lakini ikiwa nitaka kujibu, jawabu zipengenekana boriti hapa, boriti kikwetu, banaa zile ndizo zipengene, nkutaka tu, kwa sababu aambiwae lolote ulimwengu huu hukosa jawabu. Lakini sasa tuko katika dawa. Hebu nyinyi mwaweza kuona Mtume Muhammad SAW sallam asema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, maliza, fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu ya mwenzako, kwanza ikumbuke aibu yako. Angalia hapa, Mtume hakusema kwa kubahatisha. Mtume alikuwa bahatishi akizungumza kwa wahi wa Mungu, kwa maana Ukiona taka kutoa aibu za watu, aiwe ukamilifu ni wa Mungu, nami nina kadhaa, itakuwa nkizuizi cha wewe kunena mtu kwa sababu una yako. Haya, angalia Mtume akasema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar akibatahu, ukitaka kufanya jambo kwanza zingatia mwisho wake. Hamana Mtume, fa in kana khairan, lile jambo ikiwa la khairi, famdhi, lifanye. Wa in kana sharran, ikiwa jambo la shari, fantahi, komekanalo. Mfaida si faida hiyo? Hili jambo nalifikiria, nataka kufanya, litaleta natija gani? Na hayo si wengi wanaofanya hivyo. Hili jambo taka kulifanya mimi, kuna mawili, kuna maslahi na mafsadi, almaslahatu walmafsada. Ehe, kilifanya mimi litaleta maslahi zaidi ama litaleta mafsadi zaidi? Kama tulikwenda kwa kipimo hiko, hakuna angeligongwa na jiwe wala kudungwa na mwiba, lakini hakuna hiko. Mtu akitaka kufanya jambo hawezi kusema mimi nitakulifanya, kwanza niipe fikira litaleta natija gani mimi kilifanya, au kilifanya litaleta hasara gani? Ukapima kati ya faida, ukapima kati ya hasara. Jawabu ipatao hapo, ikiwa ni hasara nyingi tafanyaje? Taliata. Ikiwa kilifanya ni maslahi mengi, tafanya. Sisi huivurumiza tu, huivurumiza, huivurumiza, kwa sababu hachuna kipimo cha hasara, hachuna kipimo cha faida, hachuna kipimo cha maslahi, hachuna kipimo cha mafsadi. Ndio ikawa huivurumiza tu, huivurumiza, hakuna natija. Mtume lake alianguki, haneni mtume jambo likaanguka. Na siku zote angalia, ukifikiria hili kilifanya angalia, mtume asema hata utakapokuzungumza, kabla hujazungumza fikiria utakalolizungumza. Hawa si maneno yangu mimi, nataka kuzungumza kumwambia mwenzangu neno, basi kabla sijamwambia atamfikirie nimwambieje, moja, na hivi nitakavyomwambia atalichukulia vipi. Wachu ni hava siku hizo varengewa. Kurengwa kivipi? Mimi hapa naweza kunena hivi, we mwanadamu ukatoka ukafahamu sivyo, na ukenda ukamwambia hey, Sheikh Bahero amesema nini? Ukaeleza kusi kusi hunyesha mvua, na mimi nilieleza kaskazi jua tele. Ndio wanadamu walivyo. Kwa hivyo ina maana gani? Ukitaka kufanya jambo lolote, kwanza imakinishe akili yako, kwa sababu usipoimakinisha akili, sio ima utaleta hasara, ama utakosa faida, ama utaleta ufisadi, yakosekane maslahi ya Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Hayaanguki, hayaanguki, hayaanguki kabisa. Katika tunayoyapata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hilo, usinene kabla hujafikiria, usichie aibu kabla hujaikumbuka aibu yako. Mwanadamu ni si mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda kinamna hiyo tutaenda vizuri sana katika maisha yetu. Tayib. Sasa huu mwana alikuja kusikia kuna ziadat hii Ramadhani, sisi hakupatikani makosa Ramadhani? Si makosa tele. Sisi tuliofunga hatufanyi makosa? Hufanya makosa. Katika mwezi wa Ramadhani hakusengenywi, katika mwezi wa Ramadhani hakutukananwi, katika mwezi wa Ramadhani humuudhi jirani wako. Ha, ni mambo wako. Musielewe makosa, nataka mumakinishe akili zenu munielewe. Hayo yote yako, mbona yako na Ramadhani hayawezi kuwatakuweko kwa sababu ya vishawishi viko. Mwanadamu hushawishiwa na shetani. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake akavafunga mashetani. Kweli ukiulizwa hikma gani Ramadhani vafungwe mashetani, Mungu ataka mja wake awe na uburuda wa kunitendea mambo, hakuna mwenye kunshawishi. Haya, tushafunga mashetani, mbona hutoka wacho wakati ana ngumi na Ramadhani? Hizi ngumi na kuchukanana zatokamana na malaika ama zatokamana na mashetani? Na mashetani siwafundiwa? Mbona uchukananwa? Mbona uchetwa?
Na mashetani wamefanyeje? Wamefungwa. Sisi tunasema maradatul jin, wale washetani wakorofi waovu, marada, wakora, wahuni wale, hatari sana wanadamu kushinda hata wengine. Hao ndivyo wafungwa. Hata kwa wanadamu, kwa wanadamu sikuna wale wakora wa kimataifa, alisi kadhalika, wabaya kweli kweli, lakini hilo hupinga na kupatikana vibayabaya vidogo vidogo hivi hivi ambavyo si vya kimataifa, ndivyo na kwa mashetani ni hivyo hivyo, wale waovu kabisa wote hufungwa. Lakini kuna mtu hupiga fegi, huakia tumbaku, hula tambuu, mungoka, gati, kuchukanana, hao pia nda shetani kuweje? Mimi naona ziko zi shetani shetani vidogo vidogo hazikufungwa. Hizi vidogo zidodo za tambuu, za tumbaku, za nini, pengine ndizo zinazoleta na zisiweko, nawe wamefungwa pia. Tuko pamoja? Nawe wamefungwa wote, hata kishetani mwando kuzaliwa pia na napelekewe mamake huko huko jela alipofungwa. Yani tunataka ushawishi sisi tupate kwa maandiko yetu. Soma, Mwenyezi Mungu asema wa nafsin wa ma sawaha. Asemaje Mwenyezi Mungu? Haya, endelea mwenyewe. Barakallahu fikunna. Wa nafsin wa ma sawaha, Mwenyezi Mungu akaiumba na akaapa kwa nafsi. Angalia hii nafsi, Mungu pia ameiapia, na tulisema Mungu akiapa kwa kitu, kwa kile kitu kina ehe. Sasa wa nafsin wa ma sawaha, na hapa kwa nafsi na aliisawazisha aliyoyumba. Fa alhamaha, akaifundisha nafsi, fujuraha, uovu wake, wa taqwaha, na uchamungu wake. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuichakasa nafsi. Wa qad khaba man dassaha, ametoka patupu na kukhasirika mwenye kuichefua nafsi. Suala liko kwenye nafsi, kwingi zachefuliwa ama zatahirishwa? Kwingi nafsi zachefuliwa kuliko kutahirishwa. Moja, hiyo nafsi yenyewe, si Mungu asema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, au sio? Akaifundisha uovu wake na wema wake, kisha akasema amefaulu mwenye kuichakasa nafsi, ametoka patupu mwenye kuiharibu nafsi. Nafsi ni nshawasha mkubwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo hata wakafungwa mashetani wote, kuna kauli inayosema na nafsi zote zafungwa. Takamwajue tu hama ovu yachendekao kwenye dunia, kwenye mtana wa Ramadhani ama kwenye siku za Ramadhani. Nafsi haikufungwa, walofungwa ni nani? Walofungwa mashetani. Hai, sasa ikiwa walofungwa mashetani, nafsi hazikufungwa. Doria ya nafsi kwa mwanadamu, Qur'ani, Suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi. Hii ni hikaya Mungu huntolea Yusuf. Yusuf alipokuwa akizungumza sema, wama ubarri'u nafsi, mimi siwezi kuichakasa nafsi yangu, siwezi kuichakasa nafsi. Inna nafsa, waweza kumaliza? Inna nafsa la ammaratun bisu. Shuf, inna nafsa, hakika nafsi, la ammaratun bisu, yaamrisha maovu, isipokuwa ilorehemewa na Mola wangu. Nafsi ilorehemewa na Mungu basi haitakuamrisha wewe maovu, na ikikuamrisha maovu una jihadi kubwa ya jihadi ya kupambana na nafsi. Na watu wengi hufeli katika kupambana na nafsi. Ndipo hata baadhi ya wanavyuoni wasema jihadu nafsi ni kubwa sana hata kushinda jihadi ya panga, kwa sababu ni kupambana na moyo wako. Mungu ataka ufanye, upambane na moyo mpaka ushinde ndio ufanye. Mungu ataka usifanye, upambane na moyo mpaka ushinde usifanye. Hivi ikiwa una mipesa yote hayo, mvangapi wana pesa na hija hawakwenda? Ni nafsi, au si nafsi? Hakuiweza nafsi yake. Akiangalia mibunda hii, siku hizi nafikiri nkana 500,000 kuendelea kwenda hija na kurudi. Hisabu hizo nafsi.
Kwa hivyo jihadu nafsi ni jihadi kubwa sana, ndipo ukaona maovu hupatikana katika Ramadhani kwa sababu nafsi haikufungwa. Nenda tena, hebu someni tena nisikie, kwa sababu nijue kwamba kwa mmesoma vizuri ama mmesoma makosa. Wakati mwingine hamutoi sauti, huwa mwataka kusoma makosa. Hebu someni Suratun Nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hivi katika holi hii yote sauti ni mtu mmoja tu. Suratun Nas, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndipo makosa akapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sema Muhammad, a'udhu birabbin nas, najilinda na Mola mlezi wa watu. Na hufaa mtu wakati wote ajilinde kwa Mola mlezi wa watu. Tajilinda kwa nani? Au si mtu kujilinda kwa Mola wake, huwezi kujilinda kwa mtu mwingine. Kul a'udhu birabbin nas. Tena malikin nasi, mfalme wa watu. Ilahi nasi, kikwetu veneve vazee vetu wakitafsiri ilahi wa watu. Kwetu mimi nimeshika sana hiyo ilahi, wakinze ilahi la alamin, ilahi wakiitumia hilo ilahi wa watu kwa maana Mola wa watu. Najilinda na nini? Kujilinda kote huko, angalia maneno, kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahi nasi. Kwanza umempa Mungu sifa zake, kwa kuwa na mambo mimi nataka kwako, kwanza takusifu kwa sifa zako. Naamrishwa Mtume Muhammad, sema a'udhu birabbin nasi, mola wa watu. Ina maana huyu bwana ataka kuntaka Mungu kinga na shari la watu. Watu wana shari. Kul a'udhu birabbin nas malikin nasi, mfalme wa watu. Akawarudisha kwa hao hao watu, mfalme wa watu, nitaka kukuomba mimi unikinge na watu. Min sharri lwaswasi, na shari la mwenye kutia wasiwasi. Hata mimi zamani wallahi nilikuwa kusema na shari la wasiwasi, lakini ilikuwa bado hatujafafanukiwa sana. Kumbe alwaswas si wasiwasi, alwaswasu ni nchi ya wasiwasi na kero. Kwa hivyo itakuwa alwaswasu ni shetani mwenye kuchia wasiwasi, na wasiwasi wenyewe ni alwaswasatu. Min sharri alwaswas alkhannas, anayejificha kila anapotajwa Mungu. Angalia, kila anapotajwa Mungu akijificha, hiyo ni sifa za shetani. Mafhumu? Ukiona kuwa ukiwasha TV yako kwenye idhaa ya Qur'ani, mwanao aliyebalighi akija chip akizima, njue shetani. Alaysa kadhalik? Ni shetani. Sikiza vizuri sana. Umechia kanda yako ya Qur'ani, mara kaja mwanao na wana vechu ni hapa valio, akale pop, akaitoa akaichia yake, hon shetani. Wala msione uzito. Mbona mmesema shetani na mwanadamu? Twendeni kwa maandiko ili tutakasike na msijimukanena mwana basi takuva shetani. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri lwaswasil khannas alladhi, ambaye yuwaswisu, huchia wasiwasi, fi suduri nasi, katika vifua vya watu. Haya, maliza ninyi, mimman wa man minal jinnati wan nas. Ho wasiwasi unauchiwa kwenye vifua vya watu watokamana na majini, watokamana na watu. Ikiwa hukupata kero na tune na tenge na tahnani kutoka kwa shetani, utayapata hayo kutoka kwa mwanadamu. Na naweza kukwambia hivi sasa, makero na wasiwasi kupitia kwa wanadamu ndio makubwa hata kupitia kwa mashetani. Na naweza kusema havo mashetani hivi sasa hukimbia watu. Badala ya watu kukimbia mashetani, mashetani hukimbia nini? Watu. Sisi zamani, wala hatutaji zamani hivyo, usiku tukiingia wazazi wetu kwambia, hey, mwana we, Usitoke usiku, ndio maeneo na nafasi za mashetani. Usiku tukuichukua hivyo sisi, mtana mtu akawa ameikundua kweli kweli, lakini usiku akawa nao nau min sampuli katika hofu kwa kuwaona usiku mbavadhuka, tukisema hivyo mba mashetani. Lakini sasa angalia, kwa kuwa la Mungu halianguki, minal jinnati wan nas, usiku kucha wanadamu hutembea barabarani usiku kucha. Huwezi kutoka usiku wa saa aina yoyote ukankosa mwanadamu. Vadhuka watabaki barabarani. Kuna na cha mashetani kubaki barabarani, mashetani wale huichosa wakaenda zao baharini. Maanake nini? Mwanadamu amekuja kwa kasi, amekuwa hunshinda nzuka. Ni kweli si kweli? Wanadamu zamani, zama za hao wazee wa cha Mungu, ikiingia magharibi tu mwana alikuwa akishikwa na mtu hajui hadithi ya Mtume. Ndipo pale nikawambia kuwa wale waliopita walipita na kheri zao, wale wazazi waliopita tunawafanya si lolote cha kusoma, manake sisi tumesoma sana, lakini juu ya kutokusoma kwao ucha Mungu ulikuwa shibe yao. Sisi juu ya kusoma kwetu hatuna ucha Mungu, ndipo kwa na ndara tu mambo. Lakini angali magharibi ikiingia, wazazi humfungia mwana ndani, usitoke, usitoke, usitoke. Nyakati za majini, nyakati za mashetani. Hivi sasa uko mfungae mwana tange tange za magharibi ndio wako ziva ndani hapo teza nini. Na wakati huo kwa ithibati ya Mtume, mashetani magurupu magurupu huwa wakipanda mijini kwa kasi. Mtoto wako tu akigongwa tu tayari utafuta matibabu, na Kenya ndio hiki matibabu, huoni ugonjwa ulivyo, ni maelfu malaki humalizika. Kumbe ndhara amelipata kwa upepo tu wa kupigwa kumbo na shetani. Mtume haneni jambo, jambo likaanguka. Ukihalifu la Mtume ni pale anaposema Mwenyezi Mungu, wawe na hadhari wale wanaokhalifu amri yake, wasisibiwe na fitna ama adhabu kubwa. Allahu akbar, wasisibiwe na fitna. Leo tuna fitna kubwa kwa sababu ya uhalifu, adhabu kubwa tunazozipata kwa sababu ya uhalifu, na ziko adhabu ambazo karibu zitakuja, karibu karibu zitakuja. Jaribuni tu kupitisha haya atakayokupita, muangalie cha nchema kuni, tutatukuliwa na maji sisi sote. Na kule kwenye bahari kule Mungu awaamrisha askari wake papa, kaeni chonjo, mimi nataka kufurisha bahari ivafagie iwalete, na huku papa nyinyi chengezeni watu, tubikwe mapande mapande, atakayebakia ndio hii ardhi itasilihika. Biri pitisheni hao ya ushoga, biri pitisheni hao ya usago, muangalie cha nchema kuni. Mumenielewa vizuri sana? Siku zote fitina na siku zote adhabu kwa sababu ya kukhalifiwa nani? Amri ya Mwenyezi Mungu. Kote huko tulipotoka, tulitakalo nini? Tulitakalo ni kuwa shuria tatawwu, hizi ziada katika hizi sunna tulizonazo, shuria tatawwu, sharia imewekwa ya sunna ile, kwa kuwa wewe ni mpungufu, sikia vizuri, liyakuna jibran, ili ipate kuwa ni kiungo, limaasa, kwa jambo ambalo huenda, limaasa an yakuna qad waqa'a fil faraid min nafs min naqsin, kwa jambo ambalo huenda likawa limepatikana upungufu katika faradhi. Hata swala yako ya faradhi yaweza kuwa na upungufu. Mwanipata vizuri? Uweza ukawa huswali mara mtu akawa hugonga kwa sheshegi. Si kuna watu kubisha kwao hubisha kwa sheshegi, agonge pa, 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 pa. Na Mtume amemwambia ukienda kubisha pahala gonga tu mara moja, utoe salamu. Ukisikia kete gonga mara pili, ukisikia kete gonga mara tatu. Kimya, zunguka uende zako. Sasa gonga mara, tuko pamoja? Hey, nakwambia we, kugonga mara tatu nkugongaje? Hodi, salamu alaikum, sio mara tatu.
Sasa tumehalifu hapo sisi, mara tatu yetu 10 kwa moja ndiko kugonga kwetu, ndio mara tatu yetu. Pepe, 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 hodi 10. Ukisikia kete pepe, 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 hodi 10, 20. Upige tena mara 30. Hae sawa, ushaniudhi, ushakhalifu, umenigongea mara 30 kwa hodi tatu. Umefahamiana? Bado hujapata la kukuzungusha kwenda zako, kwa bado sije kufungulia. Haya, umenigongea mara 30 kwa mpigo mmoja. 10 ndio huhesabu moja wewe, 20 ukahesabu mbili, 30 ukahesabu tatu, na shindikizo la mikela, mulele we. Haya sasa sijakufungulia bado, hujapata la kukuondoa. Naweza asiondoke sasa, kashika ile tumbu sasa ile pa ka. Ah, jamani we. Uhalifu wa sharia ndio huleta matatizo. Sasa angalia ule aliyoko ndani, kikwechu tavawa havao, taudhika haudhiki, hata sema nani lakini agonga hivyo, mwenyewe sitaki kugongewa namna hiyo. Naweza pengine sikufunguliwa kwa usikia maneno ya kunununika nani, lakini huko enda kaombiende zake kikwetu, nenda kaombiende zake, sitaki mwenyewe kumfungulia. Lakini sasa na watapo kumfungulia salama upeche, huwezi kupata salama. Yeye amekuja kukuudhi, amepata na madhambi, lakini na ukitomfungulia, na una right kutomfungulia kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, nitawaambia kulingamana na hii mada. Lakini subhanallah, salama mwanadamu haipati kwa mwanadamu, salama mwanadamu huipata kwa Mungu wa wanadamu. Na ukiketi katika maisha yako wataka amani na salama kwa mwanadamu, taichomoa roho yako. Keti upate salama kwa Mungu wako, kwa sababu Mungu ni assalam, apenda assalam, akatupa maamkuzi ya salam, akatupa Uislamu, akatuita Waislamu, akatujengea nyumba akaita Darussalam, na tukichuingiza atatwambia ingieni kwa salamu, na akichutembelea atasema assalamu alaikum. Salamu tutaipata kwa nani sisi? Kwa mwanadamu huwezi kuipata salamu, pate salamu kabisa, namna utakavyoichomoa salama kwa kiumbe uipate. Sasa angalia hapa Qur'ani ilivyotema, ushaniudhi kwa kunigongea na hukuondoka mpaka kitoka sema la, nimesikia ukinigongea, lakini nilikuwa sitaki kukufungulia. Hebu nitaka munijibishe kina mama, ndio mujue faida ya kusikiza mawaidha. Umenigongea, nimesikia, sikutaka kukufungulia. Ana dhambi? Sitaki kufungulia. Madhambi hao ndakadhi gani na mimi kwangu? Sitaki kufungulia. Ama nije nisikufungulie, nikwambia la, nenda zako, leo sitaki mazungumzo nawe. Hakuyajaribiwa hivyo, lakini kukujaribiwa uchesi utakuwa mkubwa sana. Lakini yako katika dini. Na akipenda Mwenyezi Mungu katika umri wangu mimi nitaka nsiondoke katika dunia mpaka njaribu hiyo. Takaaje mtu ninjuae nyumbani anigongee ntoke tena, salamu alaykum, alaykum salam. Naam, alikuwa nina mazungumzo nawe kidogo. Kaambia la, leo sitaki nikufungulie mlango kwangu, nenda zako mpaka wakati mwingine, kisha tusikie kengele itakaulia kwenye ncha. Ehe, kuna funzo gani kwenye ha? Sikilizeni vizuri sana. Wewe pia utashangaa sema umekwenda kumgongea mtu, mtu hakunifungulia. Kunifungulia? Ana kiburi kweli kweli, una jeuri. Watakwenda kwa fulani, au usiende kamwe. Nimekwenda akatoka na asinifungulie. Mkurani. Sikiza maswahaba, mwendapo kugonga kubisha pahala, gongeni kwa adabu mliopangiwa na Mtume. Kuna kusemwa, kuambiwa. Suratun Nur, nimeikosa ni aya ngapi, lakini itafuteni. Mkiambiwa rudini, mumegonga mukaambiwa rudini, Mungu asema rudini.
Hilo la kurudi ni utwahara kwenu. Allahu akbar. Mukenda kugonga mukifunguliwa sawa, mukiambiwa rudini, rudini. Hilo la kurudi ni utwahara kwenu. Ya salam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa huenda kugonga, kila wakigonga ufunguliwa, kila wakigonga ufunguliwa. Basi mtu hurudi husikitika kwelikweli, akiambiwa mbona wasikitika namna hii? Akaambia subhanallah, kila ninapokubisha bwana watu hunipokea na kunifungulia mlango, watakaje we? Natamani nenende siku moja mfukuzwe mimi nsifunguliwe. Mbona watamani ufukuzwe? Ili mpache utwahara utakao Mungu kunitwahirisha. Hao ndio walikuwa maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe ukirudishwa huko kamwe dunia ya utwahara, kwamba huyu akinambia rudi mimi tatwahirishwa na Mungu, utatoka na sheshegi. Alaysa kadhalik, nimekwenda sikufunguliwa, ana kibri. Lakini Suratun Nur vachu waliataka hayo. Subhanallah, ni kweli Mungu amewaumba viumbe wakapicha kwenye ardhi hii na wenye kuumbwa wakawajua ya kwamba sisi ni peponi. Wako hao, sisi hapa. Uko anayejijua kwamba kwa ni peponi? Hakuna, tuna tamaa. Lakini kuna watu hutembea, mimi natembea, asema natembea najua ni katika watu wa peponi, bishara ishakuja. Hutembea, huenda kwenye makazi yake, huenda katika ibada yake, huenda kwa majirani, huzungumza, lakini ajijua 100% hungoja wakati wangu tu wa kufa. Nani katika ulimwengu wetu huu ambaye huenda popote akafanya kazi yote, lakini ana uhakika ni watu wa peponi? Abadan, haliwezi kupatikana hili. Kwa nini? Kulingamana na hali zetu zilivyo. Hali zetu zilivyo kwenye uhalifu wa dini na sharia ni mkubwa zaidi kuliko utekelezaji. Na siku hizi hatari ya kugonga ni hii, tumewekewa na maalam chini kwa nde makengele yale, na kuna vachwa ni kirahi. Hiyo kengele huwezi kupiga mara tatu pia, si hivi tu ukanyamaza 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 ukarudi ukapata utoa. Mdereva yeye alopata license ya Kinango, manake zamani ukipata license kutoka Kinango, ile driving school ya Kinango, waambiwa kwamba kwa expert huyu license yake ni ya Kinango. Basi na kengele kuna madereva license ya Kinango, akija paka itanzimia kwenye kidole chake cha gumba. Ewe sine ni kwa kubahatisha, akonloa von ikalia kengele kalia mpaka maskini kengele mpaka le ndo kuna kugonga hia. Tusendeni kinamna hiyo bwana. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miongozo ilo bora ni miongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaysa kadhalik? Honcho aliochua hiyo kengele mpaka leo ukimwambia irudisha, ambia hata sina haja kudi, si driving school hii hapa. Mtu huja akakanyaga akaniharibia kuchuchia hasara bila shida. Nini? Ni kuweko mbali na mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai, twendeni. Ai, yametutoa mbali kwenye masala ya sunna, tena hususa witri. Tayib, mwanamke wa shani akasema upungufu wangu wa faradhi taswali na tafunga saumu za sunna. Hakuyata sunna mpaka leo. Kuna watu wakiswali faradhi hawaati sunna. Kwa nini? Cha kwanza kitakachohesabiwa nacho mwanadamu katika amali yake ni nini? Wanawake washani, ni swala, si ndio? Swala yaweza ikawa kamili? Haiwezi ikawa kamili. Uwezo kwa huswali ukizunguka tu hivi na watu huwa wakiangaliana katika swala kwa kuibia hivi. Ukifunga swala, ukishtuka amekuja kufunga swala mtu ambaye hukudai, nyele zimekuwa nyeupe kwa kudaiwa. Ukishtuka, huu hapa, takimbia kwa wapi? Unao njia ya kukimbia? Huna njia ya kukimbia. Sasa utaswali. Sasa hebu niambie ustadhi, niambieni, wadaiwa si pesa kidogo, na mwenye kukudai hukutifuta hakupachi. Leo akaja akakushtukia umefunga swala, naye amekufungia swala, iko khushui katika swala hapo?
Hakuna khushui katika swala, hakuna khushui. Sasa itakuwa wewe ukirukuu la ilaha illallah muangalia nini? Lakini na sisi tuna hamu kungoja utakapotoa salamu, maana ukitoa salamu nkulia na kulia naye, au sio? Alaysa kadhalik? Tabu iko hapo, utafanyaje la ilaha illallah? E Mungu chusitiri na madeni tulionao. Alaysa kadhalik? Maanake waweza kutoa salamu, baada ya kutoa salamu nipishe nipishe nipishe, na haja na haja, wewe kumbe ukimbia. Alaysa kadhalik? Yako yote lakini hapa nitakapo anayekudai amefunga swala, khushui katika swala iko na Mungu katika swala asema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Tayib, ni mambo hayo hutokea. Sasa kitu cha kwanza atakachohesabiwa nacho mwanadamu siku ya Kiyama ni swala. Sikiliza, utahesabiwa, ziangaliwe swala zako, ziangaliwe swala zako, mara zikome. Na katika kukoma, mizani bado haijalala kuwa mzito, na hayo mawe yalowekwa kupimiwa anaijua ni Mungu. Bado mizani haijawa mzito ya swala yako. Angalia, huchui mochoni. Mungu atasema malaika wangu. Mungu ana huruma kwa waja wake. Malaika wangu, mtazamieni humja wangu ana chochote katika sunna. Angalia hayamo, kwani hawezi hivi sasa? La, upungufu ni akakunyaka akakuchia motoni. Haweza. Lakini mwangalieni mja wangu huu anazo sunna, sikutukuliwe mafaili. Mara zikapatikana sunna, Mwenyezi Mungu aambie basi zitukueni hizo sunna zikamilisheni kwenye faradhi. Zitukuliwe zile sunna zitiwe kwenye faradhi, hiyo mizani ianguke. Salman katika kitabu kinacho Nidau Rayyan asema na amali za mwanadamu zote zitakuwa kwa mchinjo huo. Mchinjo gani? Saumu ya faradhi. Kuna hii mara umetokwa na neno, mara umemukia huu, mara umemukia huu, zitapatikana upungufu. Kutaambiwa ana saumu za sunna. Saumu za sunna ziko, zikamilishwe faradhi, ambaye ntukueni mja wangu ntieni peponi salama salimin. Sasa ndipo kuna watu wakawa na umuhimu wa swala za sunna, kuna na watu wakawa na umuhimu wa saumu za sunna, na katika miongoni mwa swala za sunna ni hizi tarawih, qiyamul layl kama tulivyozungumza. Tayib, tuendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema hivi, walladhina, na wale ambao yabituna lirabbihim, hulala kwa ajili ya Mola wao, sujadan, kwa kusujudu, wa qiyaman, na kwa kusimama. Kwa maana mvachu usiku wao wamemweka Mungu, nitasimama kwa ajili yake, nitamsujudia kwa ajili yake. Hebu niambie, mtu huu huwa ukitembea kwa nuru ya Mola wake? Mtu huu nyumba yake huwa ni nurun ala nur, hakuna giza litakalopenya kwenye nyumba hiyo, wala hakuna mweusi yoyote wa weusi wa uchafu atakayeweza kudhuru nyumba kama hiyo. Kwa nini? Watu wamelala, mtu huko kwenye mswala husujudu kwa kusimama kwa sababu ya Mola wake mlezi. Huyo mtu atadhurika? Kuna jini ambaye aweza kuitegemea nyumba? Kuna shetani aweza kuitegemea? Kuna mwanga aweza kuitegemea nyumba? Lakini kama akikosekana hayo, ndio nyumba zetu huwa na kero na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu hatukuweka majumbani vitu ambavyo vaondosha wasiwasi. Wewe utapinga, kuna nyumba za Waislamu hakuna mswala, haisi swali hatakwe, basi huende kununua ukaufanya ule mswala nshoa sitting room yako tu, mtu akiingia aone miswala ipengene na miswala siku hizi tofauti tofauti, yale umeipanga miswala, akitoka sema mashallah, nyumba fulani sitting room yake miswala hapa, miswala mizuri mizuri, lakini mwenye kuswali hasujud, basi huve kinsho. Yani kwenye nyumba Muislamu hakuna mswala, ina maana kuswali. Na wewe waweza kupinga kuna watu hawaswali. Jamani, kuna watu kutoka kubaliki kwao hawamsujudii Mungu katika wanaume na katika wanawake. Hebu wewe utapokewa vipi na Mungu na hukumsujudia Mungu wako? Nasalullah salam. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, waman ata firashahu, sikiza vizuri visimamo vya usiku. Waman ata firashahu, yoyote mwenye kuja kwenye kitanda chake, naweza ndicho cha kulaliwa ama kwenye tandiko lake, wa huwa yanwi an yaquma, na akawa amenuia mwenyewe kusimama usiku, amekuja kitandani amenuia kusimama usiku, fayusalli min al-layli, ili aswali usiku, maskin, faghalabathu ainuhu, macho yake akanshinda. Si wakati mwingine huweka nia kwamba kwa nitaka nisimame usiku, ukilala ilahi mpaka asubuhi. Yani faghalabathu ainuhu, macho yakamshinda, hatta yusbiha, mpaka kapambazukiwa. Sasa angalia dalili ya huu mtu kama ni Muislamu, akipambazukiwa kwanza atapiga konda la kifua, la haula wala quwata illa billah. Pengine mwana kwambia nani mama? Ha, alkamalu lillah, ukamilifu na wa Mungu. Sikujua lingialo wala litokalo, kilala nimelala. Alama ya Uislamu, honi Muislamu kihakika. Una dalili gani we shekhe ukinena maneno gani hayo? Dalili nilionao ni kukuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya imani ya mtu ni kero lake alipachalo kwenye kuwa tayambo. Nakereka mimi, mbona leo? Alisi kadhalik, jambo ambalo liko kwenye moyo wako kukera, Mtume asema hiyo ni dalili ya imani. Lakini umuone mtu hana kero, yani lolote kwake si lolote, basi pana hatari ya upungufu. Ndugu yangu, nitakupa mfano mmoja. Kuna watu hapa katika ulimwengu hao wenye dalili ya imani waweza kupichikiwa wakata faradhi. Pichikiwa mara ukishtuka wewe hukuswali isha. Sikia vizuri sana, hukuswali isha. Kama atafumba mwanadamu huyo, kama atafumba hapati usingizi, tainuka aipe kazi za usiku, hajajaliwa kufagia usiku afagie usiku. Si afadhali ende kaoshe vyombo, uende ukaoshe vyombo usiku, usiku wa manane, usiku mfujo tu nioshe. Lakini nini, hufanya yote hayo, kuna kitu hunkera lakini bado hajaongokewa nacho. Kitu gani hiki? Masaa hupita, masaa hupita, lakini huu ni mja wa Mungu, na Mungu siku zote hamuati mja wake aloshikana naye kihakika. Atamuonyesha kwanza hivyo hivyo vishindo, atakwenda huko, ataenda wata nende nikalale hivyo hivyo, atakwenda kulala, subutu upate usingizi, shika nto kambachia nto huku, pigana na mto huku, mara hivi mara hivi, upate usingizi. Mara Mungu akupe ilhamu, akupe tu hivi, niisha hujaswali. Wallahi namna atakavyokurugura kitandani, alhamdulillah, mwanangu mimi sijaswalisha, kumbe ndilo kero lote hilo. Basi atafanya kitu chochote mbio, takwenda kushika udhu, atakuja kutekeleza salatu la isha, afanye adhkari zake, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kunikumbusha. Akipanda kichanda usingizi radhiyatan mardhiya, honi muumini. Lakini swala ikupiche koromo macho kusuka kama idondo huko katika dunia. Na kuna wachu shekhe, poleni, pengine hawakosekana kwenye darasa hii, kuna wachu hawana koromo ndhifarudhadhicha wakiyala hawatoi koromo mvifaru va Ukraine. Mungu achustiri pia na koromo nazo ni ila, lakini mbasi tu mwanadamu. Lakini najua hivi japo kwa mumefurahi, lakini wako wenye kutoa koromo leo uwate kuswala isha na uveko koromoni, na pengine umekumbuka, wakumbuka sema hapana, usiku ni mrefu, usiku ni mrefu, na dhamana ya kuumaliza huo usiku uko urefu wa dhamana, iko alama ya imani ya mtu na kutokuwa na imani. Imani ya mtu nkero la mtu kwenye jambo hili limenipita, kwa nini lipita? Ndivyo jamaa wakawa hukamilisha kwelikweli katika kuzi upungufu wa faradhi zao. Sikilizeni hadithi. Waman ata firashahu, na yote mwenye kuja kwenye kitanda chake, wa huwa yanui an yaquma, akawa amenuia kusimama visimamo vya usiku, fayusalli billaili, au ataswali usiku, maskini, faghalabathu ainuhu, macho yake akamshinda akalala.
Hatta yusbiha, mpaka kapambazukiwa. Kutiba lahu ma nawa, ataandikiwa alichokinuia. Ndiyo dini yetu. Uko ugumu katika kutenda mambo, ataandikiwa alichokinuia. Mja wangu huu nkama alosimama kuswali usiku, na umeweka nia ukenda kulala ukazidiwa na usingizi, utapewa thawabu zako kana kawaida za kisimamo cha usiku. Ndio dini yetu hii njema safi. Tayib. Hai, angalia, hakujaisha. Umelala hukuswali, utaandikiwa thawabu za kuwa umeswali. Haya, na kule kulala kwake, wakana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbihi, na usingizi wake utakuwa sadaka kwake ya Mola wake. Kule kulala kwake itakuwa sadaka ya Mola wake, na maadamu sadaka ya Mola wake ni neema hiyo, na umelala huku swali, umeandikiwa umeswali. Kama umeswali na ziada ya sadaka ya kumpa Mola wako kwa kule kulala tu, ni neema, si neema hiyo jamani? Kubwa sana. Ndipo huyu msemi akasema haya, salatuka nurun wal ibadu rukudun, swala yako ni nuru na waja wamelala. Swala yako ni nuru na waja wamelala. Wanaumuka dhiddun lissalati anidu, na usingizi wako kinyume na swala ni ukeregezi huo, ni ushindani. Wa umruka ghinamun in aqalta wa muhlatun, na umri wako ni faida ukichia akilini, na umri wako ni muhula. Hapa maana umri wako ni ghanima na ghanima ni faida. Lau utautumia umri wako utaghanimika sana, utafaidika sana hapa duniani na ufaidika kesho akhira, lakini in aqalta, ikiwa utaachia akilini. Wa muhlatun, na umri wako pia ni muhula. Umri wako ni muhla, kwa sababu umri wako hata hushinda sekonde ile sekonde pia nkuchelewa. Umri wako ni muhla. Zikiadia salala, zikiadia na Mungu ashaandika leo mja wangu na kutaka, Allahu akbar, utaamka na afya yako na ufanye mambo yako yote na utembelee watu wako wote, huna ugonjwa wa aina yoyote. Ukimaliza shughuli zako, Mungu ameandika ile saa, ikigonga tep pale itakapokugonga ndivyo namna utakavyokabidhiwa. Umri wako wewe ni muhula na maisha ya watu siku tatu. Umri wako ni muhula na maisha ya watu siku tatu. Maisha ya watu siku tatu kweli, wanawake washani? Nkweli ama si kweli? Nkweli. Kama nkweli hivi wewe umeishi siku tatu, mbona huko? Lakini lina maana kama utakumbuka, na siwakumbushi, kumbukeni wenyewe. Na kama hamukumbuki, basi iko hatari ya kutaka kufanya toba. Mbona usahau kinamna hii? Umri wa mwanadamu siku tatu. Ya kwanza jana iliyopita, ya pili tulionayo, ya tatu tusiyoijua. Basi weshika hivyo tu. Umri wa mwanadamu siku tatu. Jana iliyopita hairudi, leo tulionao haidumu, kesho itakaokuja tusiyojua. Manake kesho waweza wewe ukishtuka ukipata fahamu uko kwenye tumbo la ardhi, yani ile Mungu kukurudishia roho yako, awe uko kaburini. Ndivyo mwanadamu alivyo. Sasa muhula huu ni mtu autumie, na kipindi muhimu cha kutumia ni nyakati tulizo nazo. Twende. Sufiani asema alipopata mambo haya kwenye masala ya qiyamul layli na hizi mambo ya witri, idha jaa al-lailu, ukija usiku, farihtu, nilikuwa nikifurahi. Angalia Sufyanu Thauri, idha jaa al-lailu farihtu, ukiingia usiku nilikuwa kifurahi. Wa idha jaa an-naharu hazintu, mtana ukija nilikuwa kisikitika. Akifurahi usiku akisikitika mtana. Yana maana hayo mambo, sio? Idha jaa al-lailu farihtu, sikufurahi umekuja usiku, takula ma ladha wa taba min at-ta'ami wa sharab, kula kinachokipenda katika vinywaji na haa. Idha jaa al-lailu farihtu, ndio nyakati ya kuzungumza na Mola wangu mlezi.
Ndio wakati ambapo Mungu huwa karibu zaidi, ndio wakati Mungu hunadi ni mja wangu gani ambao ana matatizo yake na nani asokuwa na matatizo. Matatizo yako nshitakie Mungu wako. Sasa hukumu ya swala ya witri. Je, swala ya witri hukumu yake ni nini? Wanavyuoni wamekhtalifiana. Kuna jumhuri wa Malikia, Shafiia, Hanabila wasema ni sunna, sunnatu muakkada. Lakini asema Abu Hanifa akasema ni wajibu, lakini si wajibu. Achukua neno la Mtume aliposema fa idha khifta subha fautir biwahida, wewe ukichelea ukiogopa usubuhi itaingia, basi fanya witri kwa rakaa moja, hadithi aliyopokea Bukhari. Lakini jamhuri ya wanavyoni ni kwa kuwa swala ya witri ni sunna, na tumeshaieleza witri unaiswali saa ngapi, wakati gani. Kuna na kitu kinachoitwa kunuti. Kunuti sinapatikana katika witri, lakini kuna wanaosema kunuti ni jaiz. Ushamaliza tarawehe yako ukafanya kunuti ni jaiz, walaysa bilazimin, si lazima. Famin ashabihi man lam yaqnut, kuna ambao hawakukunuti. Wa minhum man kanata fi nisfi al-akhir, kuna wanaokunuti katika nusu ya mwisho, lile kumi la nusu ya mwisho ya Ramadhani, kuanzia tarehe 16 ndio nusu ya Ramadhani. Ama wengine wakiata kumi la mwisho, kila wakiswali baada dhalika wanafanya kunuti. Lakini kuna wengine wasema hukunuti Ramadhani nzima. Na kina Abu Hanifa akasema mtu aweza hata kukunuti mwaka mzima siku zote, lakini la, ibada siku zote zinataka ziwe na tawassut ili zisikushinde ukaacha. Fanya jambo japo kuwa kwa uchache ili udumu nalo. Ahabul amali ila Allahi ad-dawam, amali inayopendeza zaidi kwa Mungu ni ile ya kudumu, udumu nayo. Ikiwa huna dawama katika amali wewe, basi utadumu kwa jambo lolote lingine. Ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, kunuti ni kabla hujarukuu au baada ya kurukuu? Kunuti ni kabla ya kurukuu au baada ya kurukuu? Tayib, imethubutu katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, hadithi ya Ubay bin Ka'b kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yutiru, alikuwa akifanya witri, fayakunutu kabla rukui, akawa hukunuti kabla hajarukuu, kabla hajarukuu. Lakini nyote nyinyi ambapo mko jirani na misikiti mwaona kwamba kwa kunuti siku zote hufanywa kabla rukui au baada rukuu? Baada rukuu, au si? Tuna rukuu kwanza kisha ndio tuna kunuti. Lakini angalia hapa kumethubutu kunuti kabla rukuu. Ni kunuti aina gani hii ya kabla rukuu? Tutaiacha hii, tutaizungumza akipenda Mwenyezi Mungu siku nyingine, kwa sababu saa zangu ninazozizoea zimefika, siwezi niendelee. Kesho nafikiri kuna muhadhira wa tarbia kesho Jumatatu, si ndio? Itakuwa si siku yangu, nafikiri baada ya siku mbili tatu, lakini hii mada nitaiendelea nayo inshallah. Kisha tuangalie na tatawuat zitazungumza kinini, kwa sababu zile ibadat, fiqhul ibadat ambazo zahusiana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, taka tujitahidi nazo nizileleze inshallah taala. Kwa hivyo tutakuja kuzungumza masailun ambao ni ya kunuti baada rukui wa kabla rukui. Hadha atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna swala? Hal fihi swal? Naam. Raka mbili ile rak'ati al-fajr akikidhi. Naam. Akikidhi vipi? Naam, swala mzuri. Si tulizungumza rak'ati al-fajr, mwazikumbuka? Rak'ati al-fajr ambao ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rak'ati al-fajr ambazo swaliwa adhana gani? Adhana ya pili. Alis kadhalik. Sasa al-ukhta asema alikuwa akidhikidhi vipi ikiwa imekupita? Kwa umuhimu wa hii swala, si ilikuwa ikikupita kuswali rak'ati al-fajr kisha uzilipe? Alikuwa akizilipa hivi: imma umeingia msikitini, kumekimiwa imamu huswalisha, utaswali rak'ati al-fajri ama utaswali alfajiri?
Utaswali alfajiri ili usikose jamaa. Kwa hivyo itakuwa rakaati alfajiri si imekupita. Waweza kuamua imamu akitoa salamu hapo hapo wewe ukapiga rakaati alfajiri, ama unaweza mpaka wakati wa dhuha ukaswali rakaati alfajiri, na dhuha inaenda mpaka saa 6. Kuna watu ambao wanaona hii dhuha pengine ile kuanzia 3:30 4 basi, si wako wanaofahamu hivyo, lakini dhuha mwisho ni saa 6 unaweza kuswali dhuha. Kwa hivyo na rakaati alfajiri waweza kuzilipa kwenye mwanya huo inshallah, lakini tu usizilipe wakati ikiwa jua ni mwanzo kuchomoka, kwa sababu sisi tumekatazwa hivyo. Kwa sababu jua likichomoka kuna karnu shetani, pembe ya shetani, kwa maana kuna watu likichomoka jua huwa wameanza kurukuu na kusujudu. Kwa hivyo isiafiki ibada yako twahara ya kumwabudu Mola wako kusadifu sijida za wenye kuabudu jua. Naam,
Kwa hivyo ni sawa na kama ungekuwa umeswali,
kwama
sawa na amekidhi, ni sawa na yule aliyeswali.
kabisa. Sasa maadamu umeikidhi, ndio kama sawa na aliyeswali. Mfano wake pengine mtu akiingia kwenye ada zake, au sio? Ramadhani pia mwanadamu aweza kuingia, mwanamke si mwanadamu, kisema mwanadamu na mimi pia mwanadamu, au sivyo? Mwanamke huingia katika hizi ada zake. Ukiingia siku na mambo fulani huwa ni mane, ni kizuizi, hufungi tena, au si? Sasa je, ukishatwahirika, uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukapata ada yako, ukatwahirika, utalipa ama utaendelea na saumu kwanza? Ha? Utaendelea na saumu ya Ramadhani kwanza, ulipi sio? Kwa nini si ulipe ukamaliza hamu? Ha? Si ulipe umalize hamu? Ramadhani inaendelea, wanazuoni wa fiqh wanasema hii ni wajibun mudhayyaqun. Kufunga Ramadhani ni wajibu wakati finyo, halisilihi lolote isipokuwa wewe ufunge tu. Ndipo hata ukiwa na deni waambiwa waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Angali hisabu ayamin ukhar, si ayamu min Ramadhan, kwa sababu ukitaka kufanya udhari, siku 7 ama siku 3 mmekula kwa sababu wadangu, safadhali kailipia hii Ramadhani kabla nini? Ukifunga kesho wafunga nini? Ndeni Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan mpaka inamalizika. Sasa mwanamke mwenye kuilipa ile huankana ule mwanamke ambaye amefunga kama kwa sababu, au sio? Ukilipa deni huwa huna deni tena. Kwa hivyo huna deni tena, umeingia katika nsururu, ikiwa katika masailul ibadat, masailul sikana. Mfano mwenye kunuia huwa amenuia tu kusimama visimamo usiku, hakusimama amelala, ameswali usiku, lakini akahukumiwa kwa nia yake. Ikiwa mfumo unakuja huo kwa sababu usahali wa dini yetu, basi na ulipoambiwa kidhi, ukikidhi huwa huna deni tena, kwa hivyo huwa ni sawa sawa. Wallahu alam. Naam, fi sual akhar. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ashfina washfi mardana mardal muslimin. Allahumma ashfina washfi mardana mardal muslimin. Allahumma ihdina wahdi abna'ana wa banatina wa aulada wa banati jami'al muslimin. Allahumma habbib ilayhimul imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhimul kufra wal fusuka wal isyana waj'alhum minar rashidina ya rabbal alamin. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman.
Allahumma ishfina ishfi marnana mardha jamii almuslimin. Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.